Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako ukifuatilia vipindi mbalimbali kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV, ukiwa ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani kama alivyotangulia kusema Isaya. Moja kwa moja, ndugu mtazamaji na msikilizaji, popote pale ambapo umekuwa ukifuatilia vipindi mbalimbali, niweze tena kuchukua nafasi hii kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu kwa kutupa tena neema na kibali machoni pake na kutupa tena neno la maarifa la kutufungua akili zetu na fahamu zetu ili tuweze kuenenda kulingana na kile ambacho Mungu anataka siku ya leo ukipate. Basi moja kwa moja, kabla sijafika kwenye somo husika lililobeba kichwa kinachosema ufunuo niliyopewa na Mungu, kuwa Biblia ni ufunguo wa maisha ya hapa duniani na mbinguni. Basi moja kwa moja na tuanze kwa maombi. Baba Mungu, ninakushukuru Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, usiye mwepesi wa hasira bali mwingi wa rehema. Asante kwa kunipa tena nafasi hii niweze kuzungumza pia na wana wako wa kike na wa kiume. Nikisema asante kwa maana Mungu unayo sababu kutupa somo hili ili kila mmoja akapate kuweza kufunguliwa na kuweza kuelewa nini ambacho Mungu unazungumza nao kupitia sasa kwa kupitia msaidizi wetu Roho Mtakatifu. Nikikualika Roho Mtakatifu, Roho mwelekezaji, Roho unayetufundisha, unayetushauri na jicho lako likitutazama, ninakusihi ukatumie kinywa hichi, ukatumie akili hii Roho Mtakatifu, ukatumie ufahamu huu na ukapate kumshuhudiza mtazamaji na msikilizaji kwa habari ya kile ambacho Mungu ameweza kunifunulia kwa siku ya leo kwa kupitia mwongozaji wetu na mfundishaji wetu na mwalimu wetu ambaye ni Roho Mtakatifu. Kama ilivyo ada, ninakusihi, ninakukaribisha, ninaalika uwepo wako Roho Mtakatifu, utawale, utamalaki katika mawazo, akili, fahamu zangu na za kila mmoja anayeweza kufuatilia vipindi hivi. Na nikiomba Mungu akuwezeshe mtazamaji na msikilizaji kufuatilia vipindi hivi tangu mwanzo mpaka mwisho, na moja kwa moja kuna kitu kwenye maisha yako utakipata, utakielewa na kitakufungua na utatoka katika hali ya maisha unayoyaishi. Amen. Basi kama nilivyotangulia kukudokeza kwamba kichwa cha somo kimebeba ujumbe unaosema ufunuo niliopewa na Mungu kuwa Biblia ni ufunguo wa maisha ya hapa duniani na mbinguni. Basi somo hili ni pana sana. Somo hili naweza nikasema ni kama linaweza likachukua semina hata zaidi ya mwezi mmoja kulingana na kile ambacho Mungu ameweza kunisemesha kupitia Roho wake Mtakatifu kwa habari ya somo hili. Lakini siku ya leo nitazungumza mpaka pale ambapo nimeweza kupata na Roho wa Mungu atakavyoweza kunijalia kuyanena yale yaliyoujaza moyo wa Mungu kama sehemu ya maarifa ya kuwafungua watu wake. Kama tunavyojua kwamba Biblia kama ilivyoandikwa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, katika kile kifungu kitakatifu cha sheria ya ufalme cha Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa kuna maangamivu mengi ambayo yanaweza yakatokeza kwenye maisha yako baba, mama, kijana, mzee, hata pamoja pia na watoto, kutokana tu na kukosa maarifa. Kwa hiyo moja kwa moja ninamshukuru sana Mungu aliyenipa ufunuo huu ambao umebeba kichwa kinachoelezea kwamba Biblia ni ufunguo wa maisha ya hapa duniani na mbinguni. Na kwa namna nyingine pia Biblia ni ufunguo wa maarifa.
Kwa hiyo watu wengi wamejikuta hawajapata maarifa haya kutokana tu na ugumu wa mioyo na wengine kutokupokea, yani ule ugumu wa moyo unapelekea hata mtu kukosa kupata vitu ambavyo ni muhimu kwenye maisha yake hapa duniani na kule ambako atakapokwenda baada ya maisha ya hapa chini duniani. Kwa hiyo nikutakie heri wewe ambao umepata nafasi hii kusikiliza somo hili na umekuwa pia ni mfuatiliaji mzuri wa vipindi hivi vya chaneli hii ya Yerusalemu TV, ikiwa kama sehemu ya madhabahu inayokuhudumia ndani ya mtandao huu wa YouTube na kadhalika. Vile vile nikupongeze sana wewe ambaye umekuwa pia ukihudhuria katika ibada, lakini nitaka kukwambia si tu katika kila ibada, bali ibada ambayo hakika Mungu anakuwa pamoja nanyi, na haijalishi kwamba ibada hiyo mnaohudhuria watu ni wachache ama ni wengi. Ninachojua tu kitu kimoja, maandiko yanatueleza kwamba wakusanyikapo wawili watatu, Mungu yupo katikati yetu. Kwa hiyo nikiwa na yule anayechukua video hii na nikiwa mimi na wewe mtazamaji, hata kama ni mmoja, hata kama ni wawili, ni sehemu ya watu watatu ambao na Mungu akiwa katikati ya mafundisho haya kwa kupitia Roho wake Mtakatifu. Basi kama nilivyotangulia kusema kwamba Biblia ni ufunguo, basi nitaenda na wewe kwa taratibu ili niweze kufikisha mpaka pale ambapo Roho Mtakatifu ametaka ufunguliwe akili zako na fahamu zako ili upate kujua kwamba Biblia ni ufunguo wa maisha. Biblia inahusu hali ambayo mwanadamu anayoipitia na baada ya yale mapito yote anayoyapitia hapa chini duniani, ajue ya kwamba ni safari. Sasa tuone kwa uthibitisho wa kimaandiko kuwa neno la Mungu ndio ufunguo wa kukufungua au wa kufungua chochote, wa kukufungua au wa kufungua chochote hapa chini duniani na mbinguni ambacho kinakuwa kimefungwa pia kwa njia ya maneno. Hivyo nipate kurudia tena, Biblia ni ufunguo, na hii Biblia ni ufunguo, lakini tunapozungumzia kwamba Biblia ni ufunguo, manake neno la Mungu ndio ufunguo wenyewe. Na kama unavyojua kwamba Mungu ni neno na neno ni Mungu, ina maana ikiwa neno ni Mungu na tumesema neno ni ufunguo, basi tujue kwamba ufunguo mwenyewe ndiyo Mungu ambaye anatufungua, lakini kwa kutumia vinywa vya watumishi wake hao aliopenda kuwafunulia, kama ndivyo alivyonipa nafasi na kibali cha kunifunulia haya ambayo ameweza kunifunulia ya kwamba Biblia ni ufunguo wa maisha. Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji ambaye unafuatilia vipindi hivi, niweze kukuambia kwamba kama Biblia ni ufunguo, basi Mungu anatumia neno lake kama ufunguo wa kukufungua, na adui anatumia pia maneno kama ufunguo wa kukufunga kwenye maisha yako, au kukufunga hata usijue kwamba kuna maisha unatakiwa uyaishi ya kumpendeza Mungu, ambayo ndiyo tiketi au ndio sehemu ni au ndio ni hiyo huo ufunguo ambao adui anaweza kutumia kukufunga. Ni maneno ambayo anaweza kukufunga usipate kuiona mbingu. Lakini siku ya leo nitazungumzia namna ambavyo kuna heri sana kwa wale ambao huwa wanaenda katika nyumba za ibada, iwe unatambua ama hujui, iwe ni mtumishi ambaye anaweza akasikiliza ujumbe huu au una mtumishi ambaye unakuwa ukimfuatilia kwa namna moja ama nyingine, pale unakuwa unaenda kuchukua funguo. Pale unapohudhuria katika nyumba za ibada unaenda kuchukua funguo. Aha. Kwa hivyo kuna watu wamefungwa, na utaona kimaandiko katika kifungu hichi elekezi cha sheria ya ufalme wa Mungu cha Mathayo 16:19 kinavyotuonyesha kwamba huwa unaenda kupokea funguo. Katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 19 inasema, 16:19 inatuambia, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa nini hichi Mungu anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni? Manake neno la Mungu ndizo funguo za ufalme wa mbinguni ambazo unapewa kama mwanadamu ukiwa hapa chini duniani. Na hizo funguo zinaweza zikakufungulia mambo ambayo yamefungwa kwenye maisha yako, na zinaweza zikawafunga hata wale ambao wanafuatilia maisha yako. Wanaweza wakafumbwa macho au wakafungwa macho wasione hatima yako ama hatua zako, ili wasije wakazifunga hatua zako kwa njia ya maneno. Kwa naweza nikawa nazungumza na mtu ambaye amefungwa sana. Naweza nikawa ninazungumza na mtu ambaye amefungwa kwenye kila eneo la maisha yake hapa chini duniani. Hivyo nina habari njema kwako siku ya leo kwamba ninazo funguo za ufalme wa Mungu ambazo nikikupatia siku ya leo kwa kupitia madhabahu hii ambayo Mungu amenipa kufungua kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV, itakufungua sana mama, itakufungua sana baba, kijana, mzee na mtoto. Lakini kama nilivyotangulia kusema, somo hili lina mafunuo, lina maelekezo mengi ambayo ni sawa na semina ya zaidi ya mwezi mmoja. Sasa kwa siku hii ya leo nimekupa neno linalosema kwamba nami nitakupa we funguo. Sasa nimetangulia kusema neno la Mungu ndiyo funguo. Ndio maana watu wanaoweza kuwa wanahudhuria katika nyumba za ibada wakifika wakapewa mafundisho na mtumishi wa Mungu wa kweli, huwa kuna namna ambavyo mtu huyu anasema leo somo limenifungua sana. Ni sawa na useme leo neno la Mungu limekuwa kwangu kama funguo za kufungua akili yangu, zimefungua sana ufahamu wangu. Nilikuwa sitambui hichi, au nilikuwa nimefungwa kwenye eneo hili la maisha, lakini kupitia somo la leo au kupitia neno la leo limenifungua sana. Nafikiri umekuwa mtu ukisema hivyo, au mtu anaweza akaja kwenye nyumba za ibada akasema, mtumishi wa Mungu, mimi nimefungwa, tumbo langu limefungwa, siwezi kupata ujauzito. Mwingine anasema miguu yangu imefungwa, kila ninachokifanya sione matokeo yake. Mikono yangu imefungwa, siwezi kupata chochote kutokana na kile ninachokifanya kwa mikono. Mwingine anasema ufahamu wa mwanangu umefungwa, haelewi darasani.
Akili yake imefungwa, haelewi darasani. Kwa hiyo lipo neno la Mungu ambalo lina nguvu, neno lenye funguo za ufalme wake, ambazo funguo hizo za ufalme wa Mungu zinafungua lolote. Ndio kama tunavyosema Mungu anaweza yote. Kwa hata kama umefungwa mahali popote, funguo za ufalme wa Mungu zinaweza zikafungua popote kwenye maisha yako ambapo pamefungwa, iwe kwa njia hata ya magonjwa. Maana mtu anaweza akakufunga katika hali ya magonjwa ulionayo. Mtu akakwambia tu ukimwi hauwezi kupona, au kansa huwezi kupona. Yale maneno huwezi kupona, kwa namna ya rohoni ni ufunguo uliokufunga, na umejikuta umekaa kwenye kifungo hicho na kuona kwamba magonjwa fulani tu kama malaria au magonjwa fulani tu kama limonia, magonjwa fulani kama kichwa ndio yanaweza tu kutibika, lakini haya mengine umefungwa kwa kuona hayawezekani. Lakini nachotaka nikwambie, yote yanawezekana kwake yeye anayeamini. Kwa maana hata kuamini ni moja ya ufunguo wa mtu kumfungua. Kama huamini, ina maana umefungwa kwenye kuamini, na katika kule kutokuamini kunapelekea usiingie kwenye muujiza wako, kunapelekea usiingie kwenye ndoa. Kama ni mtu amefungwa mpaka sasa, mtu anaweza akamwambia mtu wewe huwezi kuolewa. Yale maneno tayari ni ufunguo wa kukufunga. Mtu anaweza akatumia neno akasema, wewe huwezi kufanikiwa kwenye eneo la mifugo au kwenye eneo la mazao au kwenye eneo la biashara. Yale maneno yanaweza akawa amekufunga. Au mtu Mungu anaweza akampa wazo la biashara kwamba eneo fulani hili la shule umeona fursa pale, pana uwezekano wa kupika maandazi, natoa mfano, au kupika chapati, au mahali unapokaa katika eneo ulopanga, yamkini unakuta hamna genge pale la nyanya, vitunguu. Sasa lile wazo linapokuja, mawazo mengine yanatokana na Mungu. Mungu huzungumza kwa njia pia ya mawazo. Kwa hiyo wazo lile linapokuja kwamba unaweza ukaanza kufungua genge la nyanya hapa na ukapata watu wateja, ukajikuta una share na mtu lile wazo. Yule mtu akakwambia hapana, hapa nyanya haziwezi kutoka. Nani atakuja kununua nyanya zako? Nani atakuja kununua vitunguu vyako? Hapa shuleni nani atakuja kununua maandazi yako? Watoto wanakula hapa shuleni. Kwa hiyo katika maneno hayo yanakuwa yamekufunga. Kwa hiyo maneno yale yanakuwa ni funguo za kukufunga. Kama tunavyoona mlango, ili mlango ufungwe lazima zitumike funguo. Kwa kama pale pana mlango wako ambao utafunguka kupata kipato cha kukuwezesha kuyafanikisha mahitaji ya familia yako, mtu anakuja kufunga huo mlango kwa kukuambia hapa hakuna kinachoweza kutoka. Nafikiri nazungumza pia hata na watumishi ambao wameweza kuvunjwa moyo sana kwa kupitia watu mbalimbali kwamba katika huduma hiyo unayoanza hakuna mtu atakayeweza kufika. Kwa kitendo cha kuambiwa vitu kama hivyo, unakuta watumishi wengi wamefungwa kwa sababu tu ya kifungo cha mazingira, kwamba umefungua huduma huku au umefungua huduma kijijini au umefungua wapi, hapo utapata watu. Maana katika vijiji hivi tunajua watu wamebobea kwenye mambo ya kama makanisa ya kiroho ya walokole. Anakuambia huku watu wamejaa Wakatoliki, wamejaa Walutheri. Kwa hapo ukifungua huduma hapa hakuna atakayefika. Kwa unakuta wengi wamekata tamaa kuendeleza huduma zao mahali hapo kwa kufungwa kwa njia ya maneno ya watu au vitisho. Hapo pana uchawi sana. Lakini je, kuna jambo gani lenye kumshinda Mungu? Je, uchawi huko unaweza ukawa juu ya Mungu aliyekupa dhamana, mtumishi wa Mungu, kuweza kusimama na kuweza kuwahudumia watu wake kwa kuwapa funguo za kuwafungua kulingana na jinsi ambavyo wamefungwa. Sasa msikilizaji na mtazamaji, ndio maana nimeweza kukupa kwanza dondoo chache, au nimeanza kukupa utangulizi huu, na utangulizi huu utakusaidia sana hata ikimpendeza Mungu kwa habari ya mfululizo wa vipindi hivi au kipindi hichi cha somo la ufunguo wa maisha yako. Kwa hiyo nimeanza kukupa utangulizi wa ambao utakufungua, na ninaamini unakufungua kwa kiasi kikubwa sana kutokana tu na jinsi ambavyo ulikuwa utambui kwamba maneno yanasimama kama funguo. Iwe ni maneno mema yanasimama kama funguo ya kukufungulia mahali pema. Hata mtu anayekuelezea kwa wema, anayetoa maneno ya wema kwako, yule anakuwa ufunguo wa kufungulia malango. Ndio maana nasema, tazama nimekupa mlango wenye kukufaa, lakini wako wengi wa kupingao. Sasa wanapinga kwa njia ipi? Kwa neno, maneno. Yale maneno yanapotoka katika wale wanaopinga, katika vile vinywa vya wale wapingao, ina maana moja kwa moja unakuta sasa yale yanayopelekea kupinga, wale wanaotumia maneno kama ufunguo kukupinga, wanakuwa wamefunga malango. Lakini mimi nina neno kwa ajili yako. Haijalishi ni kwa kiwango gani wametumia maneno kupinga. Hata katika kazi za utumishi tunazozifanya kupitia mitandao, sio mimi tu, na baadhi ya watumishi ambao Mungu anawatumia katika kweli na Roho Mtakatifu anawatumia katika kweli, utaona wengi wakipita katika comment wakitoa maneno ya kuwafunga watu ili wasiweze kuendelea kufuatilia vipindi hivyo, wakiwa wanajua kwamba hao wanafunguliwa au watapata funguo zenye kuwafungua. Na kama walikuwa katika hali ya maisha magumu, moja kwa moja watajikuta wametoka katika maisha hayo na kuingia katika maisha mengine mazuri. Kwa hiyo kuwa makini sana ndugu msikilizaji na mtazamaji, kwa wewe unayefuatilia, hata kama ni SMS za watu, unapokuwa ukifuatilia SMS hizo, wengine wako kwa ajili ya kuandika maneno ya kukufunga ili usiweze kuendelea kufuatilia vipindi ndani ya channel hii ya Yerusalemu TV, ama baadhi ya watumishi wa Mungu wa kweli ambao umekuwa ukiwafuatilia, unaweza ikatokea ukafungwa usiweze kuwafuatilia ama usiweze kufunguliwa kutokana na ufunguo wa neno la Mungu unavyoachiliwa kwa kupitia Roho Mtakatifu ndani ya vinywa vya watumishi hao. Basi kwa kupitia utangulizi huu ambao nimeweza kuachilia kwako ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, unaweza ukaona jinsi ambavyo Mungu anaweza akakupa hata watumishi wa kukufungua. Nasema nimekupa mlango wenye kukufaa sana, na wako wengi wa kupingao, kwamba leo tunaweza kana watumishi wa Mungu tunaosema kweli tukawa hatukufai, lakini kumbe Mungu amekupa we mtazamaji kama mlango, sisi kama mlango, na kinywa hichi kina Mungu ameamua kifunguke ili kukufungulia yale ambayo wewe ulikuwa umefungwa. Kwa njia ipi? Unaweza ukakuta mtu aliyefungwa amefungwa kwa namna ambavyo maisha yake alikutana na watu kadha wa kadha, wakamtenda mabaya, wakamkosea, wakamtupia maneno mabaya, na mtu huyo akajikuta hawezi kusamehe. Kwa hiyo moja kwa moja kutokusamehe pia ni ufunguo wa kukufunga, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Marko, katika Marko 11 ule mstari wa 25 hadi 26. Marko. Kwa watumishi wa Mungu ambao mna huduma mbalimbali, moja kwa moja kupitia ufunuo huu tutafaidiana kulingana na kila ufunuo kwa jinsi ambavyo Mungu anapenda kutufunulia. Atakavyonifunulia mimi sivyo atakavyokufunulia wewe. Kwa tukiwa tunafaidiana, watumishi wa Mungu mnaonifuatilia kupitia chaneli hii, pia ni vizuri kwanza mshirika anapofika katika nyumba ya ibada, ni vizuri pia ukamsikiliza na yale malalamiko alionayo. Lazima utatambua kwamba mtu huyu amefungwa kwenye eneo la kutokusamehe, na hilo eneo la kutokusamehe linaweza likawa limefunga mambo yake mengi ya kiuchumi, hata afya, hata huduma na namna mbalimbali kwenye maisha yake, kutokana tu na kutokusamehe. Ukisoma Marko 11 ule mstari wa 16, huu ni ufunguo ambao ninaweza nikakupa wewe kama mshirika unayenifuatilia katika chaneli hii ya Yerusalemu TV. Inasemaje? Nanyi kila msimamapo na kusali, sameeni, sameeni. Yaani kila unapotaka kuhudhuria katika nyumba ya ibada, unapofika tu kutaka kusali, anasema nanyi kila msimamapo na kusali sameheni. Cha kwanza, funguo unaotakiwa ili hata mbingu ifunguke kwa ajili ya kuhudumia watu katika ibada yako ulioianzisha, mtumishi unayenifuatilia, hata kama sio mtumishi, unapokuwa umesimama katika kutaka kusali, iwe nyumbani kwako, umetenga muda wa kuomba kama mama, kama baba, unachotakiwa kuanza kukifanya ni kuanza kuomba msamaha kwa yote ambayo umeyatenda. Na cha pili, na kusema Mungu, ninaomba unipe neema ya kuwasamehe na kuwaachilia wale ambao wamenikosea kazini, ofisini, majumbani na mahali popote. Maana utakavyotenda hivyo, ina maana unakuwa umejifungulia, yaani unakuwa ule upenyo wa maombi, mlango wako wa mbingu kukufungukia na kupata mafunuo ya jinsi ya kuendelea kuomba yanakuwa yamefunguka sana kwako, kwa sababu ulipoanza kusali ulianza na kuomba msamaha. Ndio maana nasema maombi yenu yanaweza yakawa ni kelele mbele za Mungu, kwa sababu hukutumia ufunguo wa kwanza kuomba msamaha. Kwa hata kama unaweza ukawa na funguo nyingi sana, una nyumba zaidi, una nyumba ambayo inaweza ikawa na vyumba vitatu ama vinne, sio kila ufunguo unafungua mlango wake. Haziwezi funguo hizo zikawa zinafanana kwenye milango. Kwa ufunguo wa kwanza ambao unaweza ukakufanya hata mbingu zikafunguka na Mungu akasikia. Maana wengine wanaweza wakajikuta wanasema mi Mungu anisikii. Hakusikii kwa sababu ya mgeni umejifunga kwa kutokusamehe. Kwa maana ukisoma Biblia hapo kwanza, nimesema lazima uombe msamaha kwa yale uliyoyatenda. Ndio maana nasema nanyi kila msimamapo kusali sameheni, sameheni. Kwamba unaomba msamaha alafu unasamehe. Unaposimama unasema namsamehe aliyenikosea, iwe ni baba, iwe ni mama, iwe ni kaka, iwe ni dada. Mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Kwamba unaomba msamaha, lakini kama hujamsamehe ambaye hujaachilia yule ambaye amekukosea, hata we baba yako wa mbinguni hawezi kukusamehe. Na anapokuwa hakusamehe, maombi unaokuwa ukiachilia mbele zake yanakuwa ni kelele, yanakuwa ni ile hali ya kuto kuomba, ya kutokuachilia aliyekukosea inakuwa ni Ufunguo wa kufunga mlango wa mbingu ili usifunguke. Ndio anasema nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, lolote utakalolifungua. Kwa hiyo unaweza ukafungua malango ya mbingu kwa kupitia kuachilia msamaha, na malango ya mbinguni yakikufungukia, ndio kama vile Ezekia alipokuwa katika mto Kebari akiomba, mbingu zilifunguka, akaona maono. Kwa hiyo hata kama ni ndoa, hata kama ni huduma, hata kama ni maisha au biashara au kazi, kila mtu anajua maono ni moja ya muongozo ambao Mungu anawapatia watu kwenye maisha yao. Kwa hiyo ukienda kwenye kila jambo kwenye maisha yako bila maono ya Mungu, huwezi kufika mbali. Kwa hiyo moja ya kusimama kwenye kutaka kusali, inabidi kwanza usamehe. Na huo ni ufunguo ambao nimeambiwa nikupe leo, kama baba, kama mama, kama kijana, kama mchungaji, kama mwinjilisti, kama mtume, kama nabii, ili kupitia kusamehe kwako mbingu zifunguke. Mungu aachilie maono kwa ajili ya biashara yako, maono kwa ajili ya ufugaji wako, kilimo chako, nchi yako, huduma yako, elimu yako, unayenifuatilia na unayenisikiliza. Kwa hiyo moja kwa moja umeona kwamba kuna sababu ya kuhakikisha mtu anapokuwa ameshindwa kusamehe, pale amefungwa kwenye kila eneo. Unaweza ukajikuta unaenda kufanya biashara, huoni matokeo mazuri ya biashara yako. Kwa nini? Kutokusamehe imekuwa zuio la mlango wa wateja kukujia, la mlango wa mifugo kuongezeka, ya milango ya mazao yako kuongezeka, ya malango ya ufahamu na akili kufunguka, ili uyaelewe yale ambayo Mungu pia anakufundisha, na kadhalika pia yale ambayo hata mwalimu aliye darasani anakufundisha mtoto wako. Kwa hiyo hiyo imekuwa sehemu ya kufungwa. Hivyo siku ya leo ninatoa kama unabii na utabiri kwako wewe utakayekubali kuachilia kwa kusema nasamehe leo aliyenikosea, milango yako yote ikafunguke na utarudisha ushuhuda mbele za Mungu kwamba kutokusamehe kwangu kulifanya mambo mengi yakafungwa. Na tunaona pia kama nilivyotangulia kusema kwamba neno la Mungu ni ufunguo. Simioni Petro alipoenda kuvua samaki, akitegemea kuvua samaki, alikuta lango la bahari ya kuvua samaki lilikuwa limefungwa kwake. Na lile lango lilipokuwa limefungwa, ndipo Bwana wetu Yesu Kristo akamjia, kama vile leo neno la Bwana lilivyonijia na limekujia wewe. Neno la Mungu likikujia ni Mungu amekujia. Kwa hiyo lango la bahari ya Simioni Petro lilikuwa limefungwa. Lango la biashara yako yamkini limefungwa, lango la kazi, lango la safari, lango la tumbo lako la uzao, lango la akili yako, ufahamu wako, lango la huduma yako yamkini limefungwa. Lakini Yesu alipomfikia Simioni Petro akamwambia, una nini mkononi mwako? Kile alichokuwa nacho ni nyavu. Zile nyavu akamwambia zitose tena, ziachilie hizo nyavu katika bahari na utavua samaki. Simioni Petro akajikuta anataka tena kurudisha maneno, Bwana mkubwa ambayo yalikuwa amemfunga hayo maneno. Tazama, usiku kucha miaka miwili mitatu nimejaribu kwenda kuvua sijapata samaki, nimejaribu kufanya biashara sijaona matokeo ya biashara, nimejaribu kufuga sijaona matokeo ya kufuga kwangu, nimejaribu kuanza biashara fulani au huduma sijaona matokeo ya huduma yangu, au sijaona kupata uzao.
Leo ninakutabiria neno hili kama Mungu alivyomwambia Simioni Petro, chukua hizo nyavu zitose kwenye vilindi vya bahari na utavua samaki. Akasema, Bwana, kwa neno lako. Kwa lile neno lilimfungua Simioni. Alipofunguka akatambua kwamba kumbe si tu majira ya usiku naweza kuvua samaki, hata majira ya mchana, hata majira tunayoyaona yanavyoendelea duniani, uchumi, kama nilivyotangulia kusema kwenye vipindi kadha wa kadha, moja kwa moja kwa wana wa Israeli pamoja na Misri walikuwa wakiwa katika mapigo, wana wa Israeli kulikuwa na amani. Kwa hata wakati uchumi wa dunia unaendelea kushuka, wewe unayenisikiliza ukakubali kusamehe, moja kwa moja malango yako yataenda kufunguka. Hili ni neno la kinabii kwako, ninakutabiria, tenda hivyo na ukapate kumuona Mungu. Na wakati pia nikiwa naenda kuhitimisha kwa habari ya Mungu alivyoona jinsi ambavyo wana wa Israeli walipokuwa wametoka utumwani kwa kupitia mtumishi wa Mungu Musa, walipofika wakaona bahari mbele yao imekaa kama mlango uliofungwa kwao. Mungu alimwambia Musa, una nini mkononi mwako? Akamwambia, ninao fimbo. Akamwambia ipige hayo maji. Ile fimbo ilikuwa ni neno la Mungu. Na hayo maji ni jana nimejaribu kuzungumza kwamba maji ni maneno ambayo yanaweza kuwa funguo za kukufunga unapokuwa umeyapuuza, unapokuwa umeyaona ni hayana maana yale ambayo yamekufunga mama yangu, baba yangu, iwe ni kwa njia ya madaktari wamekuambia ukimwi hauwezi kupona, magonjwa ya kansa, pressure, limonia, typhoid, ukaamua kuyapuuza maneno yale na ukapokea maneno haya ya Mungu, hakika kama una ukimwi, kupitia ufunguo wa neno hili unaenda kupona. Kama una kansa, kama una pressure, unaenda kupona. Lakini nikiwa nahitimisha, wewe uliyefungwa tumbo lako, yamkini umefungwa kwa maneno, lakini kile ulichonacho katika mkono wako ukamwambia Mungu na kiachilia, iwe kama ni sehemu ya sadaka kwako ambao unaamua kuiachilia, sadaka hiyo inaenda kusimama kama sehemu ya kufungua tumbo lako, maana kuna mtu anaweza akawa amekufunga kwa sadaka. Aliposikia maneno Lydia aliposikia maneno ya Paulo, yale maneno yakafungua moyo wa Paulo, wa Lydia. Kwa hata neno la Mungu lililokuja kwako likafungua moyo wako ulio mgumu katika kuamini, katika kuelewa, katika kufahamu, katika kuchukua hatua ya hichi ninachokueleza. Ukikifanya utamuona Mungu. Na kuna mtu amekufunga tumbo lako. Naongea na wewe ambaye unatafuta uzao, naongea na wewe ambaye unatafuta kazi. Wapo ambao wamekufunga, na kwa kufunga wamefunga wakaambatanisha na sadaka. Kwa maneno haya niliyokutamkia, wakati huo Bwana akaniambia kwamba watu wanapotoa sadaka, wanapotamkiwa maneno na watumishi wa Mungu, kuna watu ambao wakisikia maneno hayo wanaenda kupanda sadaka kufunga yale ambao wameambiwa ya wafungue. Ikiwa wewe una akili ya kujua kwamba nilichotamkiwa na kipokea na ni cha kwangu, ukapanda mbegu yako kama sadaka, ile sadaka inaenda kufungua via vyako vya uzazi, tumbo lako lililofungwa usipate watoto, biashara yako, eneo la mifugo, eneo la kazi, eneo ambalo malango yako ya uchumi, ya vyanzo vya mapato imefungwa, kupitia hicho utakachokiachilia, kupitia mwongozo ninaopewa na Roho Mtakatifu, sadaka hiyo itaenda kuwa ufunguo Wa kufungua rina mashanda riko pora basaka kila kitu ambacho kimefungwa kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana wewe ambaye utatekeleza neno hili, kwa maana Mungu ulitazama neno lake alilonena kupitia kinywa hichi ili akapate kulitimiza, ili urudishe ushuhuda na utukufu kwa Mungu ya kwamba amekutendea muujiza, ametenda maajabu, kwa maana maajabu na miujiza inapatikana ndani ya neno, kama Simioni Petro alipopata muujiza wa samaki wengi kwa kupitia neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Tukutane kwa kipindi kingine kijacho, kwa jinsi ambavyo Mungu atakavyoniongoza kwa kukupa ufunguo mwingine ambao utakusaidia wewe ambaye unanisikiliza. Amen.